Habari mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na somo letu linalosema upendo wa Yesu. Leo tutaenda katika kisa cha Nabii Elisha na mama mjane. Wakati mama mjane akiomboleza kwamba mume wake ameaga dunia au amefariki, mume wake alikuwa anadaiwa madeni, na yule aliyekuwa anamdai alikuwa anahitaji watoto wake yule mama ili awafanye watumwa katika miaka 7 ili amalize lile deni. Kwa sababu yule ni mama alihisi uchungu kwamba watoto wake wanachukuliwa na kufanywa watumwa na kufanyishwa kazi ngumu katika kipindi kirefu. Akaona hapana, akaona bora ataende akamfuate Nabii Elisha ili amsaidie. Ndipo akafika kwa Nabii Elisha, Nabii Elisha akamwambia, unataka nikufanyie nini? Ndipo yule mama akamweleza Elisha shida alionayo. Ndipo Elisha akamwambia, una nini nyumbani kwako? Yule mama mjane akamwambia, nina chupa yenye mafuta kidogo tu. Ndipo akamwambia, kaazime vyombo vingi katika nyumba za majirani zako, ujaze, ufunge mlango, ujaze wewe pamoja na wanao. Ndipo akawatuma wanaye wakaazima vyombo kwa majirani zake wote. Ndipo akaanza kumimina katika vyombo vyote. Wakati anamalizia chombo cha mwisho akawaambia wanaye, kaongezeni vyombo vingine. Walivyosema hamna vyombo vingine vilivyobakia, mafuta yakakata hapo hapo. Ndipo yule mama akayachukua yale mafuta akaenda kuyauza, akaenda kulipa lile deni. Aliwaokoa watoto wake kutoka katika hali ya utumwa. Ndipo yale yaliyobakia akaanza kuyatumia. Tunapojifunza kwamba Yesu, upendo wa Yesu, Yesu anaonyesha upendo wake kwa wale watu ambao wapo katika hali ngumu, na alimtumia nabii wake Elisha kuonyesha upendo kwa yule mama na kumsaidia. Hakuhitaji kitu chochote ambacho kitamfanya Elisha ajikimu yeye. Hapa tunaona kwamba upendo wa Yesu ni mkubwa na wenye mapana makubwa sana, sio kama upendo wa wanadamu sasa hivi. Ndipo kama wanadamu sasa hivi tunaona kwamba upendo wa Yesu hauna kikomo, na tunatakiwa tuwe na upendo kama wa Nabii Elisha. Amina.
Giraffe.com.